Leo nataka tuongelee kuhusu huu mmea unauona hapa. Wangapi wanaujua? Najua wanawake wengi wanajua huu mmea, na unajua kama haujui huu mmea, utakuwa umechelewa sana. Wanabiashara wengi wanaujua na wanawake wengi wanaujua kwa sababu za faida zake ambazo ni za kustaajabisha. Sawa. Nataka tuongelee huu mmea, tuongelee kuhusu spiritual na pia physical kidogo. Yeah, kwa sababu huu ni mmea wa asili yake ni nyumba moja na akina terere, akina mchicha. Sawa, unanielewa? Na ni nyumba moja na kina lamba quarter. Sijui lamba quarter. Hiyo jina sijui kama nimeitamka vizuri. Ni nyumba moja na akina muosha fedha, akina kivumbazi, akina murihani. Kuna tumiti twingi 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 sana guys, twingi sana Mungu ametuletea sisi kama binadamu, na ni tumiti ambazo tunatibu magonjwa mengi sana. Na pia ukiingia kwa upande, Allahu Akbar. Yeah, na uto hizi tumimea twingi tudogo tudogo tunatibu magonjwa makubwa na magonjwa ya spiritual guys, kama venye nimekuwa nikiwafundisha kuhusu akina kivumbazi, akina sage leaf, akina hao muosha fedha na hawa wengine akina terere. Terere inatibingi pia magonjwa ya spiritual, ni venye hamjui. Sasa nataka tuende nikufunze kuhusu spiritual, nitakufundisha vile wanawake guys, na oi tafadhali. Wanawake, najua mnajua hii dawa. Sometimes sitakangi kufunza vitu zingine, lakini hii dawa inatumiwa, lakini usitumie vibaya. Ukitumia vibaya, utakuwa umefanya vibaya. Kila kitu unakitumia vizuri na kwa kupata faida ambazo zinakuridhisha wewe na zitaridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukienda kufanya vibaya, utakuwa umekosea na makosa itakuwa ni yako. Nataka niwafunze, ni dawa nzuri sana, na tafadhali hii dawa kama unajua mahali iko, hii mti ni mumea, kama unajua mahali iko, tafuta mbegu zake upande hapo tu kwa mlango wako, kwa sababu kuna kitu nitaenda kukufunza ambacho kitakufaidi zaidi. Wazungu walikuja wakachukua hizi vitu zote na wakatufanya sisi wapumbavu. Unaona? Ukienda kwa nyumba zao, kwa milango zao, wanapanda hizi vitu. Guys, hii mmea jina yake nitawatajia, nitawaandikia jina yake kwa uangalie kwa tukipost, angalia jina yenye utaiona, nitaielezea. Kwa hivyo utaweza kujua jina yake na utaenda kusaidika. Kama unaujua huu mti, uangalie vizuri sana, kwa sababu una faida nyingi sana katika matibabu na katika spiritual. Na ni mti ambao hauna shida yoyote kukua. Unaweza ukakuza kwa nyumba, ukakuza kwa mlango, ukakuza hapo kwa garden yako, ukakuza kwa geti yako. Na pia guys, unatumiwa kama mapambo. Unapatanga unaekwa hivi, unainamishwa, unaekwa kama maridadi ya kule kwa ndani, kule kwa bedroom kule. Unafanyaga kazi nzuri sana kule kwa bedroom. Na pia unaweza ni maua mazuri sana. Ningekuwa uko ndani kwetu hapa kwa nyumba Waiguru, ningekuonyesha venye amezichanganya baadhi ya maua mingi zimechanganyishwa na mataka. Na kwa video ya kwanza YouTube niliwaonyesha hizo matakataka nyingi ambazo sisi tunaona ni takataka, lakini ni maua, ni zile za nywele za mahindi, zile menduka ya mahindi, vitu nyingi zimechanganywa, lakini Mwarabu ama mzungu yeye anaona ni maua, lakini wewe unaonanga ni takataka. Na si ati wanaonanga ati ni maua, wanajua zinafanya nini kwao kwa nyumba. Wanajuanga, wanajua ni venye tu zinafanya guys, ni mapambo ya nyumba ambayo ni mapambo yenye yanahitajika. Na guys, bila kusahau guys, subscribe, hit notification, Tuendelee kukua na wewe. Na usisahau pale kwa comment tulisema, angalia comment yako mzuri, isikuwe ni matusi, kwa sababu ukiandika comment mbaya, hiyo inamaanisha kesho hutaki kurudi hapa kuwatch video ingine. Kama uko TikTok utabidi ukuje na pseudo account na uta comment vibaya na nitakublock tu. Kwa hivyo nataka tukue pale kwa comment section tuweze kukua makini sana na tukue na heshima. Ndio kitu ambacho tutakiacha hapa kiwe ni kitu ambacho kenye kusaidia na kenye nidhamu. Twende hiyo part ingine nikufundishe venye utaifanya kwa spiritual na nikufundishe kwa nini unafaa kukua kwa huu mmea. Watu wa YouTube najua mnakumbuka kuna kitu niliwa promise, kuna dawa moja niliwa promise nitakuwa nikiwafunza pole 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 pole, na hiyo dawa leo niko na hayo hapa na utaweza kujifunza kitu kikubwa. Na bila kusahau hizi mimea ziko aina nyingi. Maua ni mmea mmoja lakini una maua tofauti. Kuna maua mekundu, kuna ingine imechanganyika, kuna ya pink, kuna ya blue. Kwa hivyo zimechanganyika. Kwa hivyo ukiipata, sijui utaipata ikiwa ya maua gani. Na nimekuambia inakaa kama terere, kama unajua mchicha na Kiswahili inakaa kama mchicha lakini sio mchicha. Hata watu wengi mnaona ni kama ni mchicha lakini sio mchicha. Na ndio ikuje itumike kwa upande wa spiritual, inachangwa hizo, inakauka. Ikikauka sasa ndio inaweza kufanya ile kazi yake ya spiritual vizuri. Kama unaijua na uko hapa kwa TikTok, andika jina yake pale, na kama uko kwa YouTube andika jina yake ndio tuweze kuelimishana. Comment section ya kuelimishana kitu ambacho unaona mwenzako hakijui ama ni ya kusaidia kuongeza maarifa, lakini watu wengi wanatumianga comment section kama mahali pa kutukana guys. Inaitwa mvungu ama solosia na ni asili ya spinach na ina faida nyingi sana guys. Bila kusahau, ndio nisisahau, mnakumbuka wakati kama uliwatch video yangu yenye nilikuwa nawafunza mtu akiumwa na nyoka, baadhi ya dawa za nyoka zenye nilizieka pale, hii ilikuwa moja ya dawa ambazo zinatoa sumu. Ukiumwa na nyoka, unachukua unaibonda, unabonda matawi yake ama mizizi yake. Sawa? Kila kitu kuhusu huu mmea ni dawa. Unachukua majani yake ama mizizi yake ama hicho mambegu zake unabonda, unaweka hapo mahali umeumwa na nyoka, haraka inavuta hiyo sumu biidhni la. Inasaidia macho, inaleta mwanga kwa macho. Kama uko na shida ya macho, inasaidia sana. Unaweza ukachemsha venye tunachemshanga dakika 15, unakunywa majani yake pamoja na mizizi yake na yote kwa ujumla. Unaweza ukaichukua, ukaiosha na ukaichemsha dakika 15 na ukaikunywa. Sawa? Hii inasaidia mifupa. Inasaidia mtu mwenye ako na shida ya kidonda ambacho kimekataa kupona. Inasaidia kuponesha kidonda. Inasaidia pressure, inasaidia hata sukari. Na tukienda kwa upande wa spiritual, najua watu wengi wanapendanga upande ya spiritual kwa sababu magonjwa mengi ama shida nyingi tuko nazo ni za spiritual. Hii unaianika, hiyo unaona ni kama ni maua, unaianikanga vizuri kabisa, inakauka. Unaweza ukaisaga ama unakuwa unaichukua venye kwa kipande kidogo, unachoma, unajifukiza. Sawa? Unajifukiza na unanuia. Sawa? Unajifukiza. Utapendwa kulingana na manuizi zenye utanuia, inakupatia mvuto. Yaani mpaka naogopa kusema vitu zingine, naziogopa, sitazisema hadharani. Yaani vitu zingine siwezi nikazisema hadharani. Pia unajifukiza kama unataka mvukizo wa biashara, unajifukiza we mwenyewe na unavukisha nyumba yako ya biashara. Utauza, uuze, uuze, uuze mpaka uchoke.
Lakini hizi vitu zote za cleansing, una make sure wewe hauna generation curses na hauna vifungo. Kwa hivyo lazima utakuwa kwa upande wa vifungo hauna na hauna laana za kinyumbani. Sawa? Kwa hivyo kama unahisi una laana za kinyumbani, utaenda kwanza ufunguliwe laana za kinyumbani kwa upande, ufanyiwe rukia, utoe laana za nyumbani, ufanye rukia, utoe vifungo. Kwa sababu hii inaenda direct kwa mtu mwenye ana shida za vifungo. Na ndio nawaambianga kila siku tunafanya nini? Tunafanya reverse. Tuna reverse vifungo zetu kupitia maombi, kupitia mafuta ambazo tunaweza tukamix, tukachanganya baadhi ya mafuta na tukajipiga visomo unazisomea visomo. Kama wewe ni Mkristo utaenda usomee venye nyinyi mnasomeanga visomo zenyu. Kama wewe ni Muislamu utajisomea visomo zenye unajua, na kama zingine haujui unaweza ukapatia mtu akakufanyia visomo katika hayo mafuta, na unaendelea kujipaka mafuta yako ya kuendelea kureverse, kufungua. Na pia unafanya vitu ambazo kwa mfano guys, wacheni niwaambie tu kidogo, ingawa najuanga mtakangi maneno nyingi kwa sababu ya haraka yenyu. Unaona, wakati unahisi uko na vifungo ama unapitia katika vifungo, hasa evil eye, black magic na vitu za kichawi, una jini mwilini na al kadhalika, hizo mashida za spiritual. Wakati wewe unakuwa unafanya vitu vibaya, unakuwa zile vifungo zinajikaza zaidi. Kwa mfano, unaenda kuzini ama kufanya usherati, zile vifungo unazikaza kabisa. Unaona? Kama wewe ni mtu unafanya maasi ambao unajua Mwenyezi Mungu hapendi, maybe kudhulumu, kudanganya, kuiba, kuua, vitu zote vibaya zenye unajua zimfurahishi Mwenyezi Mungu na zenye Mwenyezi Mungu ametukataza. Wakati unajua unapitia katika hali ya vifungo, hali ya vijicho, uko kwa hiyo hali guys, alafu unaenda kufanya vitu ambazo hazimfurahishi Mwenyezi Mungu, unakuwa zile vifungo unazikaza na unazitia nguvu kabisa, kuvumuka itakuwa ni shida. Lakini wakati umeanza kuingia kufanya kureverse, yani kutoa zile vifungo ambapo zitatoka Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini wakati unafanya maombi kila siku, unakuanga unavumua zile vifungo. Wakati unatoa sadaka na unafanya vitu vizuri, maybe unaweza ukasaidia mtu kwa njia moja ama nyingine. Si lazima ukuwe na pesa ndio usaidie mtu. Hata kukuja kwa comment section na kucomment comment tu nzuri, ile ni dua unakuwa unafanya na umefanya kitu kizuri. Zile vifungo zinaenda zikivumuka. Labda umepata hata, yani umefanya kitu yote nzuri, haukunywi pombe, haudhulumu watu, hauui, hausengenyi, haufanyi usherati, unakuwa zile vifungo zinalegea, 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 zinalegea. Na zitaenda zikilegea kulingana na vitendo zako vizuri zenye unafanya na kule kumcha Mwenyezi Mungu, kuamuka usiku, kufunga, kumulilia Mwenyezi Mungu. Zile vifungo zako zinaenda zikilegea, zikiisha nguvu, zikiisha nguvu, zikiisha nguvu, ziishe nguvu mpaka kama ni jini alikuwa ndani yako aseme jamani, huku sasa hakukaliki, kwa sababu wewe umpatii zile vitu yeye zitamfanya aishi ndani yako. Sasa anaona wewe umekuwa mtu boring, mtu mwenye hata mi siwezi nikakaa kwa nyumba ambayo iko hivi. Unakuwa msafi kwako pale kwa nyumba, unatupa takataka. Jini anaona hapa hakuna makao. Sasa zile nguvu zinaanza kuisha, na kama ni vifungo zinaanza kufunguka. Na wakati unafungua vifungo zako, kumbukanga pia kufungua na mamako. Ukijiombea na unaombea mamako, ndio isikuwe pia vifungo za mamako bado ndio zimekufunga. Kwa hivyo wakati unakuwa unapitia hali ya kufanyiwa rukia ama kuanza cleansing, unakuwa unaambia mama yako kama yuko hai, unamwambia mama, nisaidie kwa maombi, tusaidiane kwa maombi ndio tuweze kujifungua mashida ambazo napitia za unaweza kuwa umekosa mume, umekosa kazi. Na kukosa mume na kazi, hizo ndio zile vitu mimi naona muhimu kwa hii dunia. Hakuna kitu kingine ya muhimu. Kila vitu zenye tunafanya tu ni tukule, tupate mume na kazi. Hizo ndio vitu zenye tunafanya, tunaamkianga asubuhi kutafuta.
Unaona? Na ukikosa moja hizo vitu unasikia ni kama uko lonely. Yaani hizo ni vitu zenye sisi kama binadamu tunazihitaji katika maisha yetu ya kila siku, kukuwa na mwenzi wako mwenye mnaongea na mwenye mnasikizana. Ndio unaona the end of the day watu wanaenda kwa wachawi kutengeneza boma zao, watu wanafanya cleansing za mvuto ndio wavutie waume zao, watu wanafanya cleansing ya biashara ndio wapate customer. Na guys, wacha niwaambie, ukitumia hizi vitu vizuri, ukitumia mimea vizuri na vitu yote yenye utatumia utumie vizuri pasipo kushirikisha Mwenyezi Mungu ni sawa. Unaona? Ni sawa kwa sababu hizi mimea pia Mwenyezi Mungu amezipatia, ameziamurisha namna ya venye tutakuwa tunafaidika kutoka kwa hizi mimea. Mimea ziko huku kwa dunia kwa sababu ya kutufaidi. Mwenyezi Mungu alitupatia zitusaidie, lakini sio tuziabudu kwa sababu zenyewe hazina nguvu, lakini ile nguvu Mwenyezi Mungu ameitia iweze kutunufaisha, ndio tunachanganya na maombi, halafu tunaambia Mwenyezi Mungu sasa hapo pengine hayatufanyie kazi. Kufika hapo mmenielewa. Kuhusu zaidi ya hii mmea, kuna vitu siwezi nikavisema hapa, na ni mmea mzuri, ukiitumia vizuri unaweza ukajifukiza pale kwako nyumbani kwa manuizi ya attraction, kupendwa na hii ni noma. Na pia kwa biashara unaweza ukatumia hiyo kujifukiza na mambo yakakuwa mazuri biidhinillah. Kwa hivyo ukipata huu mmea upande kwako kwa nyumba mpaka chumbani uko ndani, panda. Na ni mzuri ukuwe nao kwa sababu unasaidia. Uking'atwa na nyoka unakuwa na dawa. Unakumbuka niliwaambia utu tumiti tudogo tudogo, kivumbazi kinini tunini, uto nilituambia Mungu hakutumbia mamiti kubwa zenye hata uwezo ukapanda kule juu. Miti kubwa zinakaanga majini huko ndani, majitu ndio zinakaanga kwa mti mikubwa. Miti mikubwa iko na kazi yake, lakini tule tumiti tudogo tudogo twa kufanya tu vitu tukubwa tukubwa twenye tuko hapo kwa nyumba, ni hizi miti unaonanga zinajimeza tu hapo. Ukitoka nje kwako kwa mlango unapata kakitu kameme yako, hako ndio kamuti kenye kanaweza kakusaidia. Hiyo ndio dawa ya haraka unapata hata ukiumwa na kichwa, hiyo ndio dawa ya haraka inajilete mpaka kwa mlango yako. Na hizi dawa kubwa zenye Mwenyezi Mungu amezipatia nguvu kabisa, azimei ati mbali, yani zinapenda kukaa nyumbani, na ndio unaona zinapendwa nyumbani. Hata ukizipata kwa kichaka zinakuwa zimekasirika, zinapenda environment ya watu juu zinapenda watu kwa sababu nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amezipatia ni za kusaidia watu tumashida twenye tunatupata kila wakati. Kufikia hapo, kama utakuwa umenielewa, alhamdulillah. Kama bado hujanielewa, sidhani kama tutakuja kuelewana, kwa sababu hivyo tu mimi ndio naongeanga, sina kuongea ingine kwa mahali store. Singojei nikuwe mkubwa nijue kuongea, nishazeeka. So kama hujanielewa nitakuwa sina bahati ya kuelewa na wewe. Kwa hivyo guys, tumefika mwisho wetu wa video. Kama kuna kitu umelearn, unaweza ukaniandikia hapo kwa comment section, uniambie kama kuna kitu umelearn. Isikuwe nimepiga tu mdomo na kuna kitu umelearn. Kama kuna kitu umelearn na umependa hii video, niambie hapo kwa comment section, piga like, usisahau kucomment. Comment nzuri ndio kesho tunakuja na video ingine nzuri zaidi. Hizi vitu nawaambia inaweza kuwa hazitakusaidia saa hizi, ama una shida yoyote, ama uko na hizi shida na hujijui kama uko na hizi shida, lakini ni vizuri unajua kitu unaweka hapa. Vitu sisi zenye vitu nyingi nawaambianga saa hizi kama kuhusu huu mti ni vitu nilizijua nikiwa mdogo. Sikudhani kama kuna siku moja mimi nitakuja kuambia watu, haki sikujua. Unaona? Kwa hivyo usijione mimi sina haja na hizi, ujione umezeeka sasa hizo mavitu uwezo. Hapana. Unaweza ukafunza hata wajukuu wako guys. Unaweza ukasaidia mtu na ako pale, unaweza ukamsaidia. Sawa, tunajua vitu ndio tusaidiane. Mbarikiwe na tuendelee kuwa pamoja.